Rauzinho kufanya tathmini ya mechi hizi kubwa ambao wawakilishi hawa wanatuwakilisha katika barani Afrika na East Africa kwa ujumla kwa kupitia michuano ya CAF, na hao ndo tegemezi Tanzania. Tunatathmini ili kuwapa makosa yao waweze kujua wanabadilika vipi kuelekea katika michezo yao mingine. Tuanze na mchezo ambao ulianza au uliopigwa pale siku ya jana uwanja wa KMC, Simba kushinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Namungo. Tupo na Rauzinho, atatupa tathmini hiyo. Rauzinho, mambo vipi?
E bana, safi. Ishu vipi?
Kama kawa.
Tushukuru, alhamdulillah. Mambo anasemaje?
Safi, nadhani tumeshuhudia mchezo wa jana wa Simba, rotation aliyofanya kocha Fadlu. Kwa wewe una maoni gani, unashauri vipi na nini walichokifanya kuongeza katika mchezo huo? Tuanze kuzungumzia mchezo huo kabla tujafanya tathmini kuelekea michuano mikubwa zaidi ambayo inawafuatia Simba mbele.
Nilishaongea kwa kikosi cha Simba cha sasa hivi huwa wachezaji wanapishana ubora au asilimia 5 mpaka 2, nikimaanisha kwamba kikosi cha sasa hivi ni kizuri na vikosi vya sasa hivi anayotoka na anayoingia ni vile vile tu, kwamba hakuna utofauti. Kama utofauti upo ni kwa asilimia chache. Ya jana kocha Fadlu David alifanya rotation, na ukiangalia tuna mechi consecutively kama sita ambazo zinapishana walau siku tatu, 3 kwa 2. Kwa hiyo lazima kwa ligi yetu hii na watu kukamiana huku, lazima kuna wachezaji wapumzishe. Ukiangalia majeruhi sasa hivi anatoka wingi, na ukiangalia bado ile physical fit au fitness, bado Simba kuna baadhi ya wachezaji bado hawakuingia vizuri. Kwa maana unakuta Joshua Mutale ameanza lakini hakuweza kumaliza. Awesu Awesu naye alipata moyo nini, kifua ikawa kinamuuma akatoka. Umeona hata mechi ulizoziona nyingine zilizopita za dabi kulitoka wachezaji wawili, alitoka Yusuf Kagoma na Abdulrazak. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba amefanya jambo zuri kufanya hiyo rotation, na hata mechi iliyopita tuliyocheza na nani ya Tanzania Prison, alifanya rotation nzuri sana ya wachezaji, na rotation yetu imeleta matunda kutokana na muda mwingi kwenye kiwanja cha mazoezi.
Tanzania Prison.
Kocha Fadlu alijitahidi kuwaweka uwiano sawa kwamba first 11 yake haikuwa sahihi, haikuwa ana first 11 ya usahihi, kwamba kusahihi kumaanisha kwamba ana first 11 hii, unajua kwamba kila siku watacheza wachezaji hawa.
Ndio.
Lakini kwa kile alichokifanya ni kwamba sina first 11, lakini nina wachezaji ambao ninaweza kutumia kwa wakati wote, kwa muda wote. That's why ukaona juzi wamepangwa kina Fabrice Luamba Ngoma na Dono Okejepha wamefanya vizuri, na jana uliwaona the same wamepangwa Dono Okejepha na Fabrice Luamba Ngoma, baadaye akaingia Mzamiru, akaingia na Debora Fernandes. Kwa hiyo kwangu mimi ni rotation nzuri na wachezaji wameonyesha kiwango cha hali ya juu, hakuna mapungufu na wamecheza kutokana na maelekezo ya kocha aliyowataka.
Wengi sana wanatamani kuona komenti yako kuhusu Mukwala kupewa nafasi jana. Tumemwona anajeka kwenye space, lakini changamoto inakuwa kwenye kufinisha. Nini kocha afanye kumsaidia mchezaji huyu apewe game zaidi au vipi?
Kupewa game zaidi ni kitu cha muhimu, alafu na isitoshe ujue benchi ni benchi. Bado Mukwala hakupata ile confidence, bado ana pressure ya mashabiki wetu na bado ana pressure ya ligi yetu. Lakini atakapofunga goli mbili tatu na atakapotoa hizi assist zitamjenga ile confidence na mwalimu kumpa full match kama hivi alivyompa jana, dakika 90 nzima alicheza. Kwa hiyo amejitathmini kwamba sehemu gani makosa nimefanya, kwa sababu ukiangalia kwa mechi ya jana angekuwa ni mtulivu tungepata goli zaidi ya 4, tungepata hata goli 5 ile mechi au 6.
Ndio.
Kutokana bado hakuwa na ile uharaka kama mwenzake huyu nani Christian Ateba, ya Leon Ateba, na kwa sababu ukiangalia Leon Ateba anapopata nafasi ni upesi kugeuka na analishambulia sana goli. Na pia ukiangalia kwa Dese Mukwala ni mzuri sana akitokea right wing.
Na namsifia sana.
Nadhani na akiwa na Mukwala namsifia sana, na hiyo ipo siku tu watu watakuja kuniambia kwamba ulisema Mukwala ni mchezaji mzuri. Na ukiangalia alitokea pembeni akatengeneza shambulio ambao Jean Charles Ahoua Magician akaenda akafunga goli kubwa ambalo ni assist. Alitani kama anadaka kwenda kushoto, akatani kulia, akaenda nayo akapiga cross. Kwa hivyo tunavyomzoea Dese Mukwala akicheza hata kwenye timu ya taifa ya Uganda huwa anatokea pembeni. Kwa hiyo kocha Fadlu pia hawezi kumtumia kama anacheza na double striker akiwa anatokea pembeni. Dese Mukwala ni hatari na ni mzuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi Mukwala bado ni mchezaji mzuri, tumpe muda atakuja kufanya mazuri zaidi.
Atakuja kufanya mazuri zaidi. Mabadiliko yalifanyika, akaingia Jean Charles Ahoua baada ya kushinda goli, lakini watu wanakuambia ameshinda sawa, lakini performance yake bado kuna vitu anakosa wana Simba wanavyovitamani. Ahoua, hebu mumzungumzie kidogo na kocha amfanyie nini ili mradi mchezaji huyo aweze kuwa wana Simba ambao wanatamani kuwa.
Sio na Simba, ni wachezaji wa Yanga ndo wanatamani wao mchezaji wetu wanampa sifa mbaya, kwa sababu Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi ameshiriki goli 7 ambazo assist 4 goli 3. Hebu niambie ni mchezaji gani wa ligi yetu ambaye amefanya kitu kama hicho? Jean Charles Ahoua ukimwangalia ndani ya uwanja unahisi kama ni mchezaji ambaye hayupo, yaani hafanyi majukumu yake yanayotakiwa. Lakini kwangu mimi kwa kumchambua Jean Charles Ahoua na ufundi wangu niliokuwa nao, ni mchezaji ambaye tunapopokonywa mpira anafanya pressing za juu na anakava nafasi zake, na tunaposhambulia anatengeneza sehemu za kupata mipira na anatengeneza nafasi ambayo itamtengeneza yeye kutoa assist au kufunga goli. Nadhani mkimwona au akishika mpira huwa anapiga pasi ambazo zinaweza kutengeneza magoli ambayo ni assist au anaweza yeye kufunga. Na tunapopokonywa mpira unamuona kama hayupo, lakini anafanya pressing ya juu. Hiyo ndo kazi ya Ahoua, anacheza kutokana na nini? Na maelekezo ya nani? Ya mwalimu anayotaka. Kwa hiyo wao watu wengine wanataka nini? Jean Charles Ahoua anatimiza kile anachokitaka, ila ni kwamba bado haja nini, haja imaster hii ligi yetu, na bado hajajua kwamba ligi yetu inaendelea ina nini, ikoje ule uzoefu. Na imani akipata huu msimu, nusu msimu tuseme mechi za kwanza, ndio akija mzunguko wa pili atazidi kuimarika na atazidi kuzoea nini, kwa sababu ligi lazima uizoee, alafu na mchezaji unaingia kidogo kidogo, na kama hivyo mwalimu bado anazidi kuitengeneza timu. Kwa hiyo kwangu mimi Jean Charles Ahoua bado ni mchezaji mzuri, na mpaka ukawe MVP wa Ivory Coast, Costa de Marfil, huwezi kuwa MVP wa Costa de Marfil kiurahisi. Lazima uwe mchezaji umepontiwa, ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwangu mimi Jean Charles Ahoua bado ni mchezaji mzuri na atazidi kuonyesha vizuri zaidi, na hao wanaosema kwamba bado hayupo kwenye asilimia wanazozitaja ni kweli hayupo kwenye asilimia, lakini sio kwa hivyo wanavyomfikiria. Kwa sisi bado kiwango chake kwa asilimia 40, akifika 100 yuko 40 kwa vile ameshiriki kwenye goli 7, lakini akifika 100 maana yake anaweza kuwa hata top scorer na MVP. Kwa hiyo tusubiri tu muda ukifika mambo ataongea.
Naam, tumeona rotation ambayo imefanyika na kocha Fadlu, na hii imetokana na ratiba ya mfululizo ambayo imewekwa na wadhamini wa ligi na ligi yenyewe TFF, kutokana na michuano ambayo inafatana kwa mwaka huu ili mradi umalizike kupinduka mwaka mwingine. Hii ndio imemsaidia kocha Fadlu kuwazindua wachezaji wengine kama kina Chasambi ambao walikuwa hawapati nafasi, tukawaona na tumeona wakiingia wanapata nafasi nyingi. Kwa wewe una neno gani la kutia?
Simba yetu wa sasa ni Simba ile ambayo tunayoitarajia, ni kwamba ukiwa benchi, ukipata nafasi tu labda ukaumia au umetoka nje kibahati mbaya, performance yako ipo vizuri, anayoingia itegemea kwamba akicheza mechi moja lazima ataonyesha na yeye mechi ijayo anapangwa. Chasambi alionyesha vizuri mechi ya Prison, anacheza vizuri. Leo amemweka mbao ndefu Duni Barua, ameanza yeye mechi ya jana. Kwa hiyo ni kwamba tunahitaji wachezaji wa Simba wa kwamba hakitoka mtu yule ambaye yuko benchi hatumfikirii wala tulalamiki wala hatuna hofu. Ndio hiyo Simba tunayotaka sisi. Kocha Fadlu alisema nipeni wiki 6. Akapewa wiki 6 zikafika na hii mwezi unakwenda wa pili. Kwa hiyo ile programu yake na ile nini yake nadhani vijana washaanza kuifanyaje? Kuifahamu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba ameitengeneza timu nzuri na anazidi kutengeneza timu nzuri, project yake ni nzuri, ndio maana unakuta sasa hivi Simba yeyote atakapopata nafasi anacheza. Awe Manula, awe Alisalimu, awe Abel, awe Chimalon Fondo, awe Abdulrazak, awe Karamo Shabwa, awe Valentin Nouma, awe Kijiri, wote wanacheza sehemu. Kwa hiyo kwangu mimi sina tatizo wala sina doubt, mwalimu ametekeleza kila anachokitekeleza na tunamsikiliza na tumuingie kwenye majukumu yake.
Naam, kuna moja ya comment ambayo nimeweza kuisoma ya shabiki wa Simba akasema Gari limewaka, Simba ashinde yoyote, asimtegemee mtu ili mradi aweze kufanikiwa mbele, wataweza kuconsist magoli mengi zaidi. Kwa kauli hii nimeona kama ina mantiki, kwako wewe unaweza tukaizungumzia vipi?
Ya sisi hatutaki kuminyana kwamba tuwape posho marefa au tupangie matokeo. Sisi tunatumia jasho letu, tunataka kushinda kihaki na tucheze mechi zetu. Huwa si tuangalie mechi za mtu. Kwa hiyo sisi tukishinda tu zile mechi zetu, kwamba tuna uhakika 100% ya kwamba ubingwa ni wetu na magoli ni mengi, kwa sababu mpaka sasa ni timu yenye magoli mengi almost 13 kama sijakosea. Kwa hiyo ni timu nyingine hizo ambazo zinazofuatia na ziko juu hazijafikia Simba mpaka leo kwa magoli. Kwamba ninachomaanisha kwamba Simba aendelee ile consistency yake ile ile, mwendelezo wake ule ule wa kushinda na kufunga na idadi ya magoli mingi, na imani tu watapata kile wanachokihitaji kwamba kuwa nafasi ya kwanza, kwa sababu kwa mechi zilizobaki kama unashinda zote una priority kubwa kufanyaje, kuwa bingwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba Simba aendelee tu consistency yake ile ile na aendelee ku keep effort, na wachezaji pia Mungu ajalie wasipate majeruhi, tutakuwa na Simba nzuri na pia tutawakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Na lengo la Simba sio kushinda ligi kuu, lengo tupate CAF Confederation Cup, kwa sababu maligi kuu tunayo, tupate dhamira yetu tunayohitaji. Tunataka ushindani wa kupata yale makombe, na Simba huwa siku zote ndo mwanzilishaji wa vitu, ameanzisha vitu vingi na wengine wamefuata. Kwa hiyo sisi tunataka kuanzisha kupata kombe la CAF Confederation Cup, alafu wengine watafuata. Kwa hiyo kwangu mimi Simba the best.
Is the best. Kwa uchezaji ambao tumeona wa Simba mpaka sasa hivi na mabadiliko baadhi anavyofanya kocha, wanaelekea katika michuano ya shirikisho na kundi tumeliona, na wenyewe wanajiimarisha, japo kutakuwa kuna nafasi ya dirisha dogo kusajili. Nadhani ni mwezi wa 11 kama sio kabla ya kuanza mwezi wa 11 dirisha linafunguliwa.
Mwezi wa 11.
Unafikiri Simba wafanye marekebisho sehemu gani na nini kocha Fadlu sasa hivi anabidi afanye kuelekea katika michuano hiyo na kumaintain michuano yote ligi kuu, lijaanza shirikisho la hapa la Azam?
Midfield mwenye haiba kama Faisal Salum Feitoto. Midfield anaweza kushambulia, anaweza kupeleka mashambulizi kwa kasi, mwenye nguvu, anaweza kupiga mipira mbali. Kwa sababu Jean Charles watu naye, lakini yeye huwa ni na anacheza sana kuliko ile kasi. Kasi yake iko slow but sure. Lakini tupate midfield wa namna hiyo, yani mwenye kasi ambaye anajua kukaba, anajua kupeleka mashambulizi na anajua kupiga mipira mbali na foul. Na pia tupate winga ambayo sio lazima sana, kwa sababu tunaye Kibisawala Elie Mpanzu, lakini tupate winga ambayo endapo akipata majeruhi Kibisawala au Joshua Mutale au Kibu Denis akipata majeruhi, tunajua tunaye nani? Tunaye winga ambaye ataweza kukava pale katika nafasi zote mbili. Cha nne cha kumalizia, pia tupate beki wa fullback wa kulia ambaye atakuja kumsaidia Shomari Kapombe. Tunajua Kijili yupo, lakini bado consistency yake sio nzuri sana. Tupate beki mzuri professional, au hata kama wa ndani ya ligi yetu ni Mtanzania, lakini awe ni mwenye haiba Shomari Kapombe bora, au awe karibia na kumpita, au awe amempita Shomari Kapombe, tuweze tumweke pale aweze kusaidiana na Kapombe au hata kimataifa. Kwangu ni sehemu muhimu sana hizo nne za kurekebisha, kwa sababu sehemu nyingine naona ziko vizuri. Ukija kwenye upande wa left back na Valentin Nouma yuko full compact na Mohamed Hussein. Ukija pale katikati kwa Debora Fernandes Mavambo, no doubt kuna Fabrice Luamba Ngoma, kuna Mzamiru Yassin kiungo punda, pale chini kuna Kagoma. Kwa kwangu mimi hakuna shida. Ukija kwa mbele pale Jean Charles Ahoua, ukija pale kwa striker Christian Leonel Ateba Mbida na Mukwala. Na pia vizuri zaidi pia kuna eneo pia nimelisahau, tukipata striker ambaye pia mwenye uchu wa magoli, mwenye kumtia kashikashi Ateba, kuwe na striker wawili, kwa sababu kuna muda pia tunaweza tukaua
Kwa vipi?
kununua winga moja, Mukwala akawa anachezea pembeni. Ni mzuri sana na ameonyesha, anaonekana akitokea wingu ni mzuri sana kuliko akikaa center forward.
Ndio.
Hayo ndio ushauri wangu wa Simba kuongeza watu.
Naam, kwa kocha mbinu ambazo anazitumia watu wamekuwa na mashaka nayo wakisema mbona kama kuna muda ana maintain game anakuja kuharibu kwenye sabu kama hajaijua bado timu. Kwa kocha unaweza ukaongeza kidogo ufundi wako hapa, namna Simba ili wa namna gani wafanye ili kuweza kumaintain mashindano haya makubwa.
Namna ya kufanya ni kocha aweze benchi yake ya ufundi Matola, kwa sababu wewe hii ligi unaifahamu na wewe pia ni mmoja ya benchi la ufundi lako, awe anamshauri sometime, sababu sababu nazo zinaweza zikatukosti kama mechi ya Coastal Union, hata mechi ya Yanga, yale majeruhi mawili ya Kagoma na Abrazaki alitukosti, kwa sababu na imani angekuwepo ile mechi ingezidi kuwa ngumu, hata mtani tungempasua. Lakini kwamba kocha awe anaangalia ikiwa game ni tough, ikiwa ameimiliki, hakuna ulazima wa kutolewa wachezaji, maana Debora ni mtu ambaye anaweza kuzunguka uwanja mzima, na ukiangalia midfield zetu ziko vizuri. Kuna muda Mutale anawashawishi mabeki wa timu pinzani wasipande. Kwa hiyo unaangalia kama unamtoa Mutale unamuingiza mtu ambaye kasi yake ni ile ile ya Mutale au zaidi ya Mutale. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia, asifanye hesabu, tuangalie hesabu za muhimu zikoje. Lakini kutokana na wachezaji watu wazuri, kila anayeingia pia ni mzuri. Alhamdulillah kwamba sio mbaya sana, lakini kuna muda napo mpira unajua kuna muda utamiliki, kuna muda utamiliki mwenzako. Kwa hiyo mtu anaangalia ule udhaifu wako uko sehemu gani na yeye ili aweze kufanyaje kukuadhibu. Kwa hiyo muda mpira tu watu wasidoubt sana, kwa sababu mpira ni jambo la kupokezana. Ingekuwa mtu anacheza muda wote vipindi vyote ingekuwa hamna ladha ya football.
Hamna ladha ya football kwenye ligi sasa hivi. Kwenye lani bado mnajiweka kukimbilia ubingwa baada ya kupoteza ule mchezo mmoja na draw moja. Hii unaiongelea vipi kwa upande wako kwamba Simba bado waendelee tuweke kwenye lani za ubingwa au vipi?
Mpaka sasa rani ya ubingwa ipo kwa Simba kwa sababu kutokana na bado pointi 5 sio nyingi. Mtu alikuwa na pointi 12 lakini alishawahi kupita. Kwa hiyo kwa pointi 5 si nyingi. Mtani aki draw moja au aka draw mbili kwake itakuwa nini? Ni kwamba atakuwa ni amefanyaje? Ameacha pointi naye. Kwa hiyo kwangu mimi sioni tatizo wala sioni wasi. Ni kwamba tucheze tu mechi zetu tushinde, tutakapokutana naye tukimfunga sisi tumepunguza gap. Atakapo draw amepunguza gap au atakapofunga hawezi kucheza mechi zote asifungwe. Na sisi tujitahidi kuto kupoteza nini mechi. Kwa kwangu mimi Simba bado ana muda na anaweza kutetea ubingwa wake.
Anaweza kutetea ubingwa wake. Bwana Lauzinho, hii nikiwa ni session ya kwanza tukiongelea kuhusu masuala mazima ya Simba, wafanye nini, waelekee vipi ili mradi kuweza kuendelea katika michuano na kufanya vizuri zaidi katika marekebisho sehemu ambazo tumeweza kuzitaja. Kata mwanangu, tuendelee. Ulikata nikwambia kata.
Huyu nani?